Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo letu la leo la familia linatoka barua ama waraka wa kwanza wa Mtakatifu Petro mlango wa 5 kifungu cha 8 na 9. Nitasoma. Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta wa kuliwa. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu kote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Neno la Mungu. Ndugu wapenzi, katika somo hili tunakumbushwa na Mtakatifu huyu Petro ambaye yeye alishambuliwa mara nyingi na shetani katika kazi ya kuinjilisha, ya kutangaza Injili, na akabakia imara katika kumpinga Ibilisi. Kwenye familia tunakumbushwa kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kuweza kumshinda shetani anapotunyemelea. Lakini hata hivyo, katika familia kuna mambo kadha wa kadha ambazo saa ingine zinaweza mambo yakamvutia shetani, na hiyo ni lazima kama Wakristo tujichunge nayo. Ni nini kwanza tunapaswa kuwa nacho kwenye familia zetu? Familia zetu zinapaswa zionekane ni familia kweli za Kristo. Tunapokuja kanisani tunaona msalaba, na katika kila kanisa hata hutauliza, utajua hiyo ni kanisa Mtakatifu Katoliki. Nyumbani mwetu tuweke alama za Kristo, msalaba, picha za watakatifu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria, watakatifu mbalimbali ambao tunawaenzi, watakatifu somo wetu. Tunaweza pia kuweka sanamu mbalimbali ya mama yetu Bikira Maria, ya familia takatifu ama za watakatifu pia mbalimbali, kusudi nyumba zetu, familia zetu ziwe na alama za kimungu. Hilo litakuwa ni jambo la msingi na jambo la muhimu sana. Na mambo tunayopaswa kujichunga nayo ni yapi kwenye familia zetu ili zisije zikanyemelewa na shetani? Picha mbaya. Tunajua kuna watu maarufu waliosifika katika ulimwengu, lakini tunaposaidie bandika hizo picha kila mahali na maadili yao si ya kimungu. Kwa mfano, wanapeleka watoto zetu tunapowabandika kwenye nyumba zetu, watu wanaopigana, watu ambao wana mambo ya kutisha, hizo mara nyingi ni alama za kumvutia shetani, ama zinafanya kwamba nyumba zetu zisionekane zina kimungu. Mbali na picha na michoro ambayo haiendani na maadili ya Kikristo, tunapaswa kujichunga nayo. Na wazazi walio na watoto wanaokuwa, ni lazima pia kuwasaidia, kuwafundisha, sio kuwakemea, kuwaambia kwamba hizi picha kwa nini unaobandika hapa hazifai, waweze kurekebisha na uwapatie picha zinazofaa. Jambo lingine la tatu ni mavazi tunayovaa, hasa ma-t-shirts na kofia. Mara nyingi unaona kuna watu wanapoenda kununua vifaa hivi hawaangalii mwili, wananunua maybe ma-t-shirt yamechorwa majitu, vitu vya kutisha hatuviangalia. Na saa ingine watoto wameona katika filamu mbalimbali, akienda anataka kununuliwa hiyo, ama kijana anayekuwa wa kike na wa kiume anataka awe na ma-t-shirt za namna hiyo. Sasa tuweze kusaidia na tunapowanunulia watoto wetu, hata kama wanafikiria, tuweze kuwafundisha.
Ya kuvutia. Tusinunue vitu ambavyo vitaenda kinyume na maadili ya Kikristo. Kuna pete saa nyingine zinauzwa, bangili mbalimbali, vitu vya urembo, shanga. Tunaponunua hivyo ni maridadi, lakini tuangalie vile ambavyo vitaendana na maadili yetu ya Kikristo, sio vile ambavyo vitaweza kuvutia yule mwovu. Hayo ni mambo, ndugu wapenzi, tunapaswa kuangalia. Ndio maana andiko la leo linatuambia tumpinge shetani. Shetani mpaka tumfukuze katika maisha yetu. Tusiweke vitu vyake, tusiweke vivutio kwenye familia zetu, ambapo wengine wanapokuja watakuwa wanaona huyu kumbe ni mlegevu. Lakini tunapoweka vitu vya kiimani, hata wageni wanapotutembelea, wawe ni nyumbani yetu, na imani zingine, wataweza kujua hizi alama ni za nani, ni alama za Mungu. Zaidi ya hayo yote, tuwe watu wa sala. Ndio mnaona hata tumesali rozari ya huruma. Huu ni mwezi wa kusali rozari. Rozari ni sala ya kumpinga shetani, ni silaha maridhawa ya kupingana na shetani. Na sakramenti takatifu za kanisa, tunapomwabudu Mungu katika utukufu wake, tunamfukuza shetani maishani mwetu. Tunapoungama dhambi zetu, tunapohudhuria misa, tunaposoma maandiko na tunaposali, ni njia za kumpinga shetani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ufahamu huo wa kumpinga shetani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Mungu mwema, tunazikabidhi familia zetu asubuhi hii tena mikononi mwako. Katika somo la leo unatukumbusha kwamba tumpinge shetani naye atatukimbia. Tupe maarifa hayo, kwa sababu tayari silaha ushatupa. Tufundishe jinsi ya kuzitumia katika kusali, jinsi ya kuzitumia kuweka vitu vitakatifu kwenye majumba yetu, na pia kunena mambo yanayofaa na kutafakari mambo yanayofaa, ili tuweze kumpinga shetani ambaye ni mwenye nia mbaya. Anapotembelea familia zetu, anatufanya tuweze kuishi katika utumwa, anatuondolea mapatano, anatuondolea amani, na zaidi ya hayo yote anapanda chuki kwenye familia zetu. Tunakuomba Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na uwezo, utuwezeshe na uweze kuzibariki familia zetu asubuhi ya leo, ili kila wakati tuweze kukimbilia wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu awabariki na azibariki familia zetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kuweza kuishi kitakatifu. Nia za misa ni shukrani kwa kumaliza novena ya familia yao na kuomba baraka za Mungu. Nia ya pili, misa ya shukrani kumjalia Virginia kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Nia ya tatu, misa ya shukrani kwa Mungu kumjalia Brian Makagu kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Basi pamoja na nia tulizo nazo, tuanze ibada hii kwa kuyajuta makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Bikira Maria, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ndugu zangu, niombee kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unatujalia kwa wema wako mkuu mema mengi kupita yale tukuombayo na kutamani. Utushushie huruma yako, tusamehe makosa yanayotuletea hofu moyoni, utuongezee na hayo tusiyothubutu kuomba. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Galatia. Ndugu, tambueni kwamba wenye imani ndio wana wa Adamu. Kwa kuwa maandiko yalijua kabla ya kutendeka kwa Mungu atawahesabu watu wa mataifa kuwa na uadilifu kwa ajili ya imani. Yalimtangazia Abrahamu zamani zile, mataifa yote yatabarikiwa katika wewe. Kwa hiyo wote wenye imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu mwaminifu. Lakini wote waishio kadiri ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila asiyeshikilia amri zote zilizoamriwa katika kitabu cha sheria. Ni dhahiri kuwa mtu haadiliwi kwa Mungu kwa njia ya sheria, maana mwadilifu ataishi kutokana na imani. Lakini sheria haitoki katika imani, lakini mwenye kushika amri ataishi katika amri. Kristu ametufidia katika laana ya sheria, akiwa mwenyewe laana mahali petu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila anayeangika kwenye mti. Hivyo baraka ya Abrahamu iwafikie watu wa mataifa katika Kristo Yesu, na tutimiziwe ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Neno la Bwana. Zaburi ya 111. Bwana analikumbuka daima agano lake. Bwana analikumbuka daima agano lake.
Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa Shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mwasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi ninatoa kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyefunga silaha zake aliendapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudia nyumba yangu nilimotoka. Hapo afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Mpenzi wa Bwana, hilo ndilo neno la Mungu. Katika Injili Yesu anatutahadharisha kwamba shetani huvutiwa na mambo fulani maishani mwetu pia. Na ndipo kama Wakristo tunapaswa kila wakati kujilinda na kuwa imara, kwa sababu tunapokubali mambo fulani maishani mwetu, tunapokubali tabia fulani na kuiga tabia fulani, basi mapepo hupendelea tabia mbovu. Kama mtu amejizoesha kuwa na choyo, basi mapepo ya choyo yatamwandama. Kama mtu amejizoesha kuwa na kusengenya wengine, pepo wa kusengenya atamwandama. Kama mtu ni mvivu, pepo wa uvivu atamwandama. Kama mtu kila wakati anawatakia wengine mabaya, basi pepo wa ukatili anakuandama. Na kama mtu maneno yake kila wakati ni ya kukata tamaa, basi pepo wa kufanya mtu aweze kukata tamaa pia anatawala. Ndio maana kama Wakristo kila wakati tunapaswa kutegemea nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hata wakati unapoona kwa mfano huna pesa, ni chakula ni shida, usianze kusema naona sina pesa, hii njaa itatumaliza, kwa sababu unampatia shetani nafasi afungie kabisa njia zako za kupata fedha kwa chakula nyumbani. Kama unashindwa kulipa rent, usiseme sasa hii naona nitaanza kulala nje. Sasa unamkaribisha shetani hata nyumba ufungiwe pia na mwenye nyumba, maanake tayari umemkaribisha. Kwa hivyo tuangalie kama Wakristo ni maneno yapi, tusikubali kushindwa na shetani. Hata kama tunaona hali ziko ngumu kiasi gani, tujikumbushe na tujifundishe kunena mambo mema juu ya nafsi zetu, na katika yale mema tunayonena, Roho wa Mungu huingia katika mema, na vile Roho wa Mungu huingia katika mema, shetani naye huingia kwa yale maovu, maana yeye ni mwovu. Ndio maana somo la Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia anasema tutaishi kwa imani, Sisi ni watu wa imani, imani yetu iweze kumtukuza Mungu.
Salini ndugu ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba uzipokee sadaka zilizowekwa kwa amri yako, upende kutujaza neema za ukombozi wako kwa mafumbo haya matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno lako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kuidhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Hili ni fumbo la imani.
Ili fumbo la imani.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao na kutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, Mtakatifu Yakobo somo na msimamizi wa parokia yetu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendezwa tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani, wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Ulijalia amani umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazameni amani. Ndugu zangu, tazameni ndiye Kristo mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulialikwa kumpokea.
Kana kwamba uko hapa kikweli na najiunganisha nawe kabisa. Usiruhusu nitengane nawe kamwe. Amen.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utujalie sakramenti hizi tulizopokea zizidi kutuburudisha na kutustawisha, tupate kuwa na uzima wake yeye tuliyempokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.